Kiberenge, nataka kusema kwamba kama nchi ya Kenya tumepata habari ya kifo ya Baba Raila Amollo Odinga kwa huzuni, na ni huzuni sana. Nchi mzima imegubikwa na wingu la machozi kwa sababu ya kifo ya Raila Amollo Odinga. Ni kitu ambacho wengi hatujaamini, na ni habari ambayo wengi hatuwezi kubali kwamba imefanyika. It is very shocking. It is news that we cannot absorb, that the enigma Raila Amollo Odinga has just rested like that. Raila Amollo Odinga to me was not just a party leader. Raila Amollo Odinga to me was a father because he was the age mate of my father. His son Fidel, the late Fidel, was my age mate, and Fidel was also a very close friend of mine before he died. So the entire country is very sad on the demise of Raila Amollo Odinga. Hata japo kwamba Raila alichukua msimamo tofauti wa kisiasa ambao haukupendeza Wakenya wengi, lakini Wakenya ni watu ambao tunaombeana afya mzuri, na Wakenya wengi wangependa kuona Raila akiwa na afya mzuri, akiwa bado anaishi. Lakini ni huzuni kwamba tumeweza kumpoteza Raila Amollo Odinga kwa hali hiyo, na nchi mzima tuko na huzuni. Hii kifo Raila haina mambo ya upinzani, haina mambo ya serikali, ni kifo ambayo lazima kila Mkenya ameguzwa na kila Mkenya ako na huzuni. Hatuwezi sema kwamba kuna wale ambao wamefurahia kifo ya Raila, kuna wale ambao wamehuzunika. Hii ni kifo ambayo imehuzunisha kila Mkenya. Na mimi nataka niseme kwamba tangu ile siku niliposikia Raila Amollo Odinga akisema kwamba nani aliwaambia ODM haitakuwa na candidate 2027 in quotes. Niliposikia akisema hivyo, mimi nilianza kuogopa sana. Nilianza kuogopa kuhusu hali ya Raila. Sijui nilikuwa naogopa nini, but nilikuwa naona roho yangu nikiogopa sana aliposema hivyo. Na kitu cha kushangaza ni kwamba it had to be heart attack. It had to be heart attack. Yaani wale watu wanakufanga wakubwa wote wanakufanga heart attack. Na ukiuliza madaktari wanakuambia hakuna ugonjwa inaitwa heart attack. What is heart attack? It had to be heart attack. Mkubwa yote akikufa inakuanga heart attack. Kwa hivyo ni huzuni sana, na tuko na huzuni kwa kifo cha Raila Amollo Odinga, kwa sababu Raila Amollo Odinga, kando na ile msimamo yake ya kisiasa ambaye alikuja kuchukua mwisho mwisho, Raila Amollo Odinga ni mtu ambaye amepigania hii nchi. Raila has fought for this country. Raila has sacrificed for this country. Raila had to forfeit his personal comfort for 9 years in detention, fighting for this country, fighting for the freedoms we are enjoying today. Raila has suffered so much for this country while fighting so that we can have devolution, so that we can have the freedoms we are enjoying today. And we are not taking it for granted. Raila is a politician ambaye hatutawahi pata mwanasiasa mwingine hapa Kenya kama Raila Amollo Odinga. We shall not get another compassionate politician like Raila Amollo Odinga. A person who does not have greed for power. Because kama Raila angekuwa na greed for power, angekuwa alishakuwa president wa Kenya kitambo, angechukua kwa njia zingine. Lakini Raila ni mtu ambaye anaamini katika demokrasia. Japo kwamba ameibiwa uchaguzi mara kadhaa, but kila mara alipokuwa anaibiwa uchaguzi alikuwa anaweka nchi mbele. Anasema Kenya ni kubwa kushinda mimi Raila Amollo Odinga. I cannot burn this country Because I want to be a president. Na hatuwezi pata kiongozi mwingine Kenya hii in the near future like Raila Amollo Odinga. We shall never. A person who sacrificed so much fighting for this country. Kwa sababu alianza kupigana zile nyakati za Moi, Moi akamweka detention. His family had to suffer while Raila was in exile in Sweden or Norway. His family had to suffer. And he has sacrificed so much. Today we have devolution because of Raila Amollo Odinga. Today we have multi-party democracy because of Raila Amollo Odinga. Today we can stand here to express ourselves freely. We can assemble because of Raila Amollo Odinga. We shall not get another politician like Raila Amollo Odinga in the near future. It is very sad for this country. It is very sad that we have lost a political icon, the fulcrum of Kenya politics, the enigma, the professor of devolution, the engineer of democracy. We have lost a very much important person in this country. And I want to say that Kenyans, please, let us mourn Raila without politicking, without bringing politics into it. That hao ni watu wa serikali, hao ni watu wa upinzani. Let Kenyans, let us unite and mourn Raila Amollo Odinga as a father of this country. Let us unite. When you have a funeral in a home, as brothers, you forget your differences so that you mourn your loved one. After mourning the loved one, later on you can resume your differences. But right now, Kenyans, let us unite. Let us be one thing. Let us not cast aspersions. Let us stop speculating. Let us be one thing and mourn the political icon, Raila Amollo Odinga. Na mimi nataka, I want to remove this cap in order to honor Raila Amollo Odinga. Wuod Nyalego Jakom. Rest in peace, Baba Raila Amollo Odinga. Thank you. Nchi kuanzia miaka ya 80 akipigania hii nchi mpaka wa leo, nayo ni baba alipigania hii multi-party democracy na freedom zingine zote, yeye ndiye alipigania, na tunaona kwamba itakuwa ngumu sisi kama Wakenya kupata mtu mwingine kama Raila Amollo Odinga, mtu ambaye alijitolea to forfeit his personal comfort while he fighting for this country. Na ni mtu ambaye baba ni mtu ambaye hakuwa na tamaa ya mamlaka. He didn't have greed for power, because if he had greed for power, he would have already been president of this country. He would have gotten it through other means. But he believed in democracy and he believed in truth and justice. So I want to say as I finish that we are very sad, and I only want to ask Kenyans, let us stop speculations and let us unite. Tuache mirengo ya siasa, tuweke mirengo ya siasa kando. Let us mourn Baba as a united country because of what he stood for. Thank you.
Mwingine?